Mtazamaji wa FETY Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo vijana zetu ama ndugu zetu wanakutana nayo huko mtaani. Mbele yetu hapo ni jamaa ambaye amekutana na mkasa mzito sana katika upande wa mahusiano. Tunafahamu kwamba mahusiano yamekuwa ni changamoto sana kwa vijana kwa wakati huu. Akaona sio mbaya nipigie simu na kunisimulia kwa ufupi, nami nikaona sio mbaya, ngoja siku ya leo nimtafute ili apate kusimulia. Vipi kaka?
Kama kawa brother.
Kwema.
Kwema.
Okay, kwa haraka haraka labda mtazamaji hapa FETY Media anataka kufahamu unafahamika kama nani?
Kama Madijo mzee baba.
Okay, uliweza kunisimulia mkasa wako kwa ufupi, lakini ningependa sasa ushare hapa na watazamaji wangu wa FETY Media nao pia wapate kufahamu.
Sawa. Katika bwana mahusiano mimi nimepitia vitu vingi sana. Japo nitaviongea baadhi ya vitu, sitaongea vyote. Hivyo. Mimi katika mahusiano kuna binti fulani nilikuwa nampenda sana.
Yaani mlikutana katika mazingira gani? Nataka tufahamu bwana.
Yaani huyu binti bwana nilikutana naye katika mazingira ya ofisi hizi za library, mimi nikaa nipo ofisini, nimekaa kwenye ofisi, nimekaa kakaa. Baadaye kuna ofisi ya kwanza hiyo. Nikaa nakaa pale kwenye ofisi, pia piga kazi, pia piga kazi, pia piga kazi. Baada ya hapo ikaja nikabwaga ile kazi. Nikaenda kuna ofisi nyingine. Kuna hiyo ofisi nyingine sasa. Nikakutana na huyo mwanamke. Siku ya kwanza nitoka tu mimi ofisini pale tunarudi ile, namkuta Lodi bwana, namtokea dukani. Da, mimi siku sita nikamfuata. Da, dada mambo. Kanijibu fresh, vipi fresh? Naitwa nani? Naitwa Madijo. Mimi naitwa mtu fulani. Sawa. Kuna shida gani? Nikamwambia dada, najua nina mambo mengi sana kuzungumza na wewe, ila najua kwa wakati huu hawezi akaruhusu. Akasema, nikamwambia naomba nisaidie namba yako kiufupi, tupate kuwasiliana zaidi na kujuana zaidi. Akasema mimi sina simu. Nikamwambia mbona nakuona na simu? Akaniambia mimi sina simu, jua hiyo, nishakwambia mimi sina simu. Akaniambia kwani wewe shida yako hasa nini? Shida yako hasa nini kwangu? Nikamwambia shida zipo nyingi na mambo mengi ya kuongea na wewe, ndio maana nahitaji tujuane zaidi ili hiyo nyepesi kukwambia mambo mengine yanayotaki. Wewe ongea sasa hivi sijui nini na nini. Nikamwambia sasa nikaongea kwa sasa hivi au wewe unanipenda? Akatamka sasa mwenyewe hapo. Nikasema haina shida bwana, kwa umeamua kutamka wewe mwenyewe kwamba nakupenda na mimi ni jambo ambalo nitaka niliongee kwa wakati. Najua hizi njia zote ambazo nilikuwa zipita pita, neno hilo hilo moja ambalo nataka nikwambie kwa nakupenda. Haina shida, mimi nakupenda kweli. Unanipenda? Akaniambia twende basi tukajitambulishe kwetu. Yupo kaka hapa, twende utamkuta ujitambulishe kwa sababu mtu fulani nampenda, mdogo wako nampenda. Nikasema da, kwenda sasa niende kule nijitambulishe. Wewe bwana, kwa sasa hivi uongo. Ndio maana naomba tujuane zaidi ili mambo mengine yaendelee, yatafuata hayo baada ya kujuana zaidi, yatafuata kujuana, kuja kutambulishana safi. Wewe hapo wewe niambie tu kama nipenda tuende kujitambulisha. Nikamwambia bwana, kujitambulisha kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu mpaka mambo yani hujanijua vizuri, yani nataka tile sasa hivi inakuwaje? Mami sikupendi. Akabadilika tena. Haunipendi? Nikamwambia sawa, hata kama unipendi basi naomba nisaidie tu namba yako tupate kuwasiliana tu. Sina simu. Da, nikasema fresh. Siku hiyo ikapita, tukakaa kama siku ngapi hivi, nikaja nikamuona tena kwa mara nyingine akipita, mimi bila kusita nikamfuata tena. Wewe dada, mambo fresh, uko poa? Niko poa. Niambie. Nikamwambia dada, mimi shida yangu kwako, naomba nisaidie namba yako. Wewe namba yangu ya nini? Nikamwambia namba yako ya nini? Nikamwambia fresh basi tuachane mambo ya namba. Mimi sema kweli nakupenda. Kaanza kunichana pale. Wewe unanipenda mimi, unajua mapenzi? Unajua mapenzi wewe, tafuta hela. Sijui nini na nini.
Nikamwambia vyote hivyo vitafuata. Hadi hapo tulipo sasa hivi tunatafuta hela. Umeona? Wapi utafuta hela, mapenzi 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 ndio nini? Utafuta hela. Akanibwaga hapo. Tukakaa. Siku zikapita pita tena, siku kadhaa, pia nikakutana naye tena njiani. Bila kusita tena mimi nikamfuata. Oya, vipi? Fresh. Kama kawa, kama kawa. Ehe. Niambie. Nikamwambia, mimi mwanamke wewe, mbona nilikuwa nakuelekeza kwamba na shida hivi na hivi, yani unakuwa kwanza mkali, alafu kwanza mtoto tunavyoongea naye kwanza yeye anakuwa ni mkali mno, yani mtu yani anaweka ile sura ya mbuzi, alafu kuangalia da anafoka kwanza, yani naongea taratibu yeye kwa anaongea, yani kila mtu anasikia huko barabarani, yani unavyoongea wewe na yeye tofauti tofauti, yani anaongea ile kwa yani kila mtu anasikia.
Tofauti.
Umeona? Niambia basi naomba punguza sauti. Watu sipangiane, mimi kupunguza sauti ndio sijui mimi ndio jinsi nilivyo. Mimi naongea hivi hivi. Tupunguze sauti nini? Tupunguze sauti nini? Nikamwambia bwana sasa mimi kuongea kwa namna hii siwezi. Yaani mimi naongea, afu mimi ninavyoongea naongea taratibu, leo naongea kila mtu anayepita huko.
Anasikia.
Unafaidisha, afu na point unazoongea sio. Inakuwa kama ile. Sijui na nini akapita. Nikamwambia sawa. Siku moja nikaja nikampigia simu. Hapo
Hapo namba yake umeitoa wapi? Mama yake aliniambia namba huna.
sasa yani kabla ya kuitoa namba yake sasa nilikuwa na namba ya nani huyu rafiki yake fulani alikuwa anakaa naye jirani, rafiki yake yule anauza duka. Umeona? Anauza pale duka, mimi nikatokea kwa kipita lori rafiki yake nikampa mpa siku mbili tatu, baadaye nikamwomba namba bila kusita akaniachia. Akaniachia safi poa. Tukaendelea kuwasiliana safi safi. Siku moja nikamwona yupo na yule mwanamke ninayemuelewa siku zote sasa. Nimemwona naye pale. Nikasema oya, mambo poa, vipi freshi, wapi home? Nikamwambia naona mmetulia hapo eh. Sema mpe hai rafiki yako huyo. Akasema poa. Naye yupo hapa hapa anaisoma na meseji. Umeona? Nikamwambia fresh. Baada ya kumwambia yule dem pale akavunga tu akatulia kimya. Tukakaa tena kama kesho yake tena nikapita, yani nimetulia tena vile vile. Nikaona tena kwa pamoja tena, nikatuma tena text, oya rafiki yako utampa hai. Fresh. Rafiki yake pia baada ya kuona hivyo nimemcheki tena, yeye akasoma naye test ya huyu ananitafuta safi. Akakaa kaa kanitafuta. Oye ehe, wewe mbona huyu kidogo kila dakika unamsumbua sumbua huyu mdogo janja hapa wewe. Nikamwambia oh sijui na nini. Msalimie huyo au unampenda? Kama unampenda mtongoze tu, kama unampenda mtongoze. Sio unamsumbua sumbua tu eti msalimie huyu, msalimie huyu. Nikamwambia hamna, kwani kusalimia kuna shida? Akasema sio shida. Wewe kidogo tu msalimie, msalimie, msalimie nini sasa? Nikamwambia hapana bwana, hamna bwana, basi fresh yaishi isiwe kesi. Akasema haya poa poa, akakata simu. Ka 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 ka. Siku zikapita pita, nikaja nikamuona tena wapi? Road yani kapita. Ile kupita akafika akaingilia mitaa kwao pale akatulia kwenye kanjia aka kanani aka. Kuna aje anioshia mikono yani akapita kwenye kachochoro fulani hivi mimi nikamtaiti kwa mbele. Oya vipi? Kama kaa safi safi. Nikamwambia da,